Karibu Tanzania, karibu jione mambo mengi yaliyosheheni vivutio vya kila aina.
Wageni toka nchi mbalimbali, karibuni, twende tukatembelee hifadhi zetu.
Je, wafahamu ya kuwa Papa Potwe ni kivutio cha utalii kisiwani Mafia? Papa Potwe almaarufu kama whale shark ni samaki mkubwa duniani na huweza kufikia hadi mita 18. Akiwa mdogo huwa na kimo cha basi dogo la abiria. Samaki hawa hupatikana maeneo machache duniani na kwa mujibu wa tafiti wa bahari ni miongoni mwa viumbe vilivyopo hatarini kutoweka. Moja ya maeneo wanayopatikana ni kisiwani Mafia nchini Tanzania. Sehemu nyingine ni kama Mexico na Philippines. Kutokana na umuhimu wa samaki huyu, wavuvi pamoja na uhifadhi wa bahari wamekuwa na jitihada kadha za kuwalinda viumbe hawa katika maeneo ya ufukwe wa Mafia mjini. Basi kuonekana kwa samaki huyu utamuona kama utakuwa maeneo ya ufukweni. Huna haja ya kuingia baharini, labda tu ukitaka kuogelea nao. Papa Potwe hujulikana pia kama papa mwema kwa ukarimu wake, hufuata wavuvi na watalii wakiwa ndani ya maji na huweza kucheza nao. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, Papa Potwe huweza kusafiri hadi kilomita 10,000, lakini watafiti wanasema kuwa Papa Potwe wa kisiwani Mafia hubaki eneo moja kwa muda mrefu. Katika makala ya National Geographic, mtafiti kutoka Marekani Simon Peace alisema kuwa hawaendi mbali na inakuwa kama wanatembelea rafiki zao wa zamani. Hakuna sehemu nyingi ambapo unaweza kuwaona papa potwe, kwani ni viumbe ambao ni adimu zaidi, anasema Simon. Humphrey Mahudi ambaye ni afisa utalii katika hifadhi ya bahari ya Mafia alisema kuwa wamekuwa wakishirikiana na wavuvi kuhakikisha wanalinda samaki hawa. Kwa upande wa wavuvi wenyewe, wametengeneza vikundi vya ulinzi shirikishi na jukumu la kwanza ni kuwalinda samaki hawa adimu. Kutokana na asili ya samaki hawa hutembea na makundi ya samaki wadogo, hivyo ni fursa kwa wavuvi. Kwa wavuvi, samaki huyu ana msimu, kwani wao huweza kumshuhudia kila siku. Saidi Isa Kombo ni mwenyekiti wa ulinzi shirikishi kwa rasilimali za bahari na ni mvuvi. Anasema kuwa mara nyingine hulazimika kuachia samaki waliowavua ili tu wampishe na wala wasimdhuru samaki huyo. Mbali na jitihada zinazofanyika, lakini bado samaki hawa wanakumbwa na hatari kubwa kutokana na shughuli za uvuvi, na jitihada za ziada zitakapofanyika, basi itabaki historia kuwa kulikuwa na samaki wakubwa duniani ambao miongoni mwao wanapatikana katika taifa la Tanzania. Bado kuna vivutio vingi ambavyo tunapaswa kujivunia sisi kama Watanzania, lakini sisi kama Waafrika, na kuendeleza kuvirithi na kuwa chachu ya utalii wetu. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia jina Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Waswahili husema ajuaye mengi hasemi mengi. Bye bye.
Twende, twende,
Mikumi, Ngorongoro, Manyara, Serengeti, Ruaha, Gombe, Tarangire, Kituo, Rubondo, Katavi, Saadani, Mkomazi,
twende,